Kama ulidhani Young Africans wamepoa, basi naomba nikwambie kwamba umekosea. Young Africans hawajapoa na mambo yanaenda vizuri sana na hakuna kinachosimama, kwa sababu kikosi cha Young Africans wiki hii wanatarajiwa kurejea kambini Avic Town kuendelea na maandalizi ya kuanza msimu mpya mwaka 2025-26. Yanga wako wakiwa Avic Town wanatarajia kuanza maandalizi rasmi ya mbinu chini ya benchi jipya la ufundi baada ya kuanza mazoezi ya ofiti kwanza. Rasmi Yanga hawatamalizia pre-season nje ya nchi kama ambavyo ilikuwa inasemekana, bali watamalizia pre-season hapa hapa nchini kwa kujiwinda sawa sawa. Lakini wakati haya yanaendelea, unaambiwa msemaji wa kikosi cha Young Africans anasema kuna timu hapa katikati imetangaza tamasha lao, wametangazwa kwa hofu, yani wana wasiwasi. Najua mwaka jana tuliwapiga kitu cha hatari sana, yani walivyomaliza kile kipemara chao tukafanya sisi ghafla kubwa kweli. Usiku mmoja tulitoa matakataka yao tukaweka proper branding. Kwa hiyo mwaka huu wamewahi kutangaza hivyo, sisi wananchi wakawa na hamu ya kujua tamasha letu kubwa ni lini. Kwa hiyo niwaambie wananchi, leo kabla ya kulala tutakuwa tumeshatangaza tarehe rasmi ya wiki ya mwananchi. Haya ilikuwa ni maneno ya Ali Shaban Kamwe katika kauli ambayo alitoa jana, lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza nawe bado Young Africans hawajatangaza kilele cha siku ya mwananchi, although jana waliweka wazi kwamba tukae tayari, kuna jambo kubwa sana ambalo wataenda kuliweka, lakini ninaomba nikuhakikishe kwamba bado Young Africans hawajatangaza, lakini kilele cha siku ya mwananchi kinakuja vizuri kabisa. Mimi naamini uko poa na imekubamba sana, sio mbaya ukiniandikia kwenye comment imekaaje hiyo, alafu uniambie umesubiri nini kwenye kilele cha siku ya mwananchi, na mambo yote yatakuwa yako vizuri sana. Asante na bye bye.